Ni nchi ya utalii, na wenzetu wanavyofanya wanaunganisha events ili kuvuta watu. Ukienda Dubai kwa mfano, kuna kila aina festival. Itakuja ya shopping festival, ikitoka itakuja ya exhibition hii, ikitoka itakuja exhibition hii. Kwa hiyo na sisi tunayo fursa ya kujifunza kutoka kwao, na moja ya maeneo kama hii book fair nayo nina uhakika itavuta watu vile vile. Kwa hiyo ushiriki wako au utayari wako katika kushiriki ni jambo ambalo na sisi tunalishukuru na tunakushukuru na kukupongeza kwa utayari wako wa kufanya kazi na sisi. Kubwa kwetu sisi ni ujio wako na vile vile nili extend invitation wakati ule nikasema ukipata nafasi karibu Zanzibar kupokea mwaliko ule, tuna wajibu wa kukushukuru. Na kwa kweli niseme tu kwamba tunaona fahari ya kuwa na association na mtu ambaye amepata achievement kama wewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana, karibu sana, na wakati wote naona una good team hapa. Hawa wanataka kukutumia katika mambo yetu ya utalii.
Mimi sina hofu, tayari. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Nimeondoka, nimekwenda Uingereza umri wa kiasi miaka 18 hivi. Lakini kila siku naikumbuka Zanzibar. Na mara nyingi nimerudi, nimekwenda, nimerudi, nimekwenda, nimerudi. Kwa hivyo Zanzibar bado iko si moyoni tu, hata iko kichwani. Zungumza kuhusu pengine tufanye book fair hapa Zanzibar. Itakuwa book fair itaalika publishers kutoka nchi nyingine, na watu wanaonunua mabuku, wanaouza mabuku na waandishi pia. Na desturi book fair inakuwa ni kama vile unasema kwa sisi tuna waandishi, lakini pia unasema sisi tunataka kuwaleta waandishi wengine. Na pia tumezungumza habari hapo, pengine kuna tunzo itatolewa kama kila mwaka, kila miaka miwili, kwa kuwapa zawadi watu wale, kwa kuwasaidia watu wanaoandika hapa, waandishi wa hapa vijana. Mambo kama hayo tumezungumza naye, katusikiliza, anasema ataendelesha.